Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Nay wa Mitego hajaridhika, karudi tena, ameenda kwanza kucomment kwa Harmonize na kusema kwamba sijui kenge wewe, sijui una kichwa kikubwa lakini hujitambui, sijui nini, yani maana yake kuonesha amekasirishwa na kile ambacho Harmonize kakiandika kwenda kwa Rayvanny.
Na hicho kiandika. Okay.
Sasa Nay wa Mitego pia ameenda kwenye akaunti yake Instagram na kuposti kwenye Insta story ujumbe mwingine tena ambao pia unaonesha hajafurahishwa na kitendo ambacho kakifanya Harmonize Konde Boy Mjeshi kwenda kwa Rayvanny.
Harmonize. Okay.
Unajua Harmonize, kitu ambacho Nay wa Mitego kamtafasiri na wengine pia wametafasiri hivyo hivyo kwamba design kama mwamba kamkandamiza, kamwashia moto, yani kwamba huko mwishoni mwa ujumbe Harmonize kaweza kusema kwamba mie bwana Rayvanny nakuombea msamaha kwa serikali iweze kufanya fanyaje sijui nini kusamea, au sio?
Ya mshikaji.
Lakini sasa ukiangalia kule hivi juu ni kama vile mwamba amemchomea utambi.
Mwanzo maneno leo mengi yani. Mshikaji yani kakandamiza kama vile kakandamiza kwamba hivi serikali tena serikali ya awamu ya 5 ya JPM. Kwa hiyo yani yale ndo
Kwa hiyo unachofanya unaonyesha unataka kutuonesha huko juu ya sheria kwamba serikali iweze kukufanya kitu wewe.
uko juu ya sheria.
Kwa
Unafikiri baraza waziri wa sanaa na sina mchezo atachukuliaje? Si sasa hapo najikuta na waziri wa elimu mambo ya sina nani mambo ya elimu itakuwaje? Kwa hiyo najikuta kaandika vitu vingi of course ambavyo huenda kwa sababu ya situation aliyoipokea na yeye mpenzi wake ana hali gani, anaumia kwa sababu ya kile kitu.
au kama alivyosema labda yeye baba
Kwamba au mliumia, mlionea wivu, mliumia mimi.
achana mambo ya kuumia, au kama yeye alivyosema kwamba yeye baba wa kike
Kama baba wa mtoto kama mimi ni baba wa mtoto wa kike
wa mtoto wa kike, kwa ameleta ile akili kwamba je, mimi mtoto wangu Zuleka akija kakatokea kasanii kengine huko hata kanani kale
itakuwaje? Taka pita nako taka Ibra ka kijana kake tu kale kale
amna kanalia hata kanani aka
NJ.
au KNJ au Kadila ni kakakua kakapita mtoto wake utajisikiaje?
Kakapita mtoto wake. Lakini ile ni hatari sana. Kwa hiyo Harmonize hakupenda.
Kwa Harmonize hakupenda, lakini pia Nay wa Mitego hajapenda huo ujumbe. Nay wa Mitego kupitia akaunti yake Instagram amekuja na kusema kwamba Rayvanny kakosea sana. Rayvanny,
Kakosea sana.
ila Harmonize nadhani hakustahili kuposti ujumbe aliyouposti. Ni wa kinafiki na uliojaa chuki kandamizi. Pimbi kabisa. Yatamkuta.
Nani sasa ambaye atakayemkuta tena?
Yatamkuta Harmonize.
Nani Harmonize ndo atakayemkuta sasa yani maana yake. Mbona mazito sana. Hii haya mambo ni moto. Mambo ni mazito. Kwa ujumbe wa Harmonize umeenda kuzua mengine. Umezua mengi.
Tunasemaga kwamba Nay wa Mitego sijui aga na WCB hivi.
Lakini alikuwa ni mshikaji wa Mondi sana. Ila huwezi inawezekana yani maana yake hapo unaona amekaa sasa kusema sasa mimi hapa inabidi nicheze na moja moja kwa Rayvanny na Rayvanny sasa hivi na Harmonize.
Au utimu ameweka pembeni. Okay.
Harmonize ulichokifanya sawa ni Rayvanny amekosea, lakini ulichokifanya umekosea zaidi. Kwa sababu umekandamiza, yani umetaka kidogo akanyendo miaka 30 muhusu,
Tunataka akanyendo.
Aanze kula kwa majina wakati ameshazoea kujiachia.
Huyu hapa anasema kwamba jamani, kwa hiki alichokisema Nay wa Mitego, big yes or big no? Huyu hapa akasema yes, tunakubaliana kabisa na Nay. Kwa sababu kwamba alichokifanya Harmonize ni kama vile ameishtua serikali. Ila ametumia upendo. Yaani kwetu mtu kama Harmonize tunamuita mnafiki safi. Kwamba ametumia upendo kuishtua serikali.
Kama mnafiki msafi. Kwa maana yake
Yaani kwamba tumuombee Rayvanny asiingie kwenye mikono ya serikali. Pray for Rayvanny.
lakini huku juu ukiangalia
Yani tu hata ile kwamba serikali kama vile ameileta sasa.
tumuombee. Alafu sema ila tumuombee.
Tumuombee, ila tayari kaishaistua nini serikali.
Pray for Rayvanny. Kasha kwamba hivi kuna tukio moja na hivi.
Kwa sababu kule juu design kama katoa lawama nyingi kwamba video kama zile tena kwa mwanafunzi kwa awamu hii ya 5, sijui waziri wa michezo atakuchukuliaje, nali dawati la jinsia la kina mama watajisikia, je, elimu pia baraza la elimu watakuchukuliaje?
Lakini mama Watakuchukuliaje?
Kwa vitu kama hivyo kidogo ameamsha watu wanavyosema ameistua serikali, au sio? Huyu hapa akaja akasema kwamba anasema kwamba mwacha akafungwe ili ashika adabu na sifa zake. Kwa sababu kwamba lo, WCB wangekuwa hawana chuki na Harmonize, yote haya hata asingetokea.
Kwa Harmonize anafanya kwa makusudi.
Labda.
Ah, jamani.
Mwingine sasa kwamba walikuwa wapi asiposti yeye ujumbe usiokuwa na chuki na wakinafiki. Kasubiri Baba P kaposti ndio anajiongelesha hapo, akwende zake huko.
Okay, Baba P ndo baba.
Yaani kwamba si ndio kwamba hivi kwamba Nay wa Mitego alikuwa wapi?
Okay, na Mtego.
Asubiri mpaka Baba P aongee ndo naye aje aongee.
Ndi Baba P. Jamani, kwa HARMONIZE ameshakuwa na mtoto moja kwa moja.
Si ndio Baba Paula?
Baba P. Jamani.
Sasa kama Kajala anamuita Mama P.
Alafu yeye ashindwa kumuita yeye, lazima atakuwa ni Baba P.
Baba P.
Okay.
Huyu mwingine anasema kwamba sasa uliona wapi shabiki wa Alikiba yupo upande wa WCB? Anasema kwamba jamani, Nay wa Mitego naye bwana sura kama anadaiwa ada. Anaonekanaga kwenye matukio ya wenzake tu, wakati yeye mambo yake kibao ni ya kishamba tunayavungia. Akikusikia Nay wa Mitego atakutandika.
Atapita na wewe.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba HARMONIZE katoa nyimbo hajaposti, kwamba hajaposti ila kaguswa kidogo tu ana data. HARMONIZE bwana ashikilie hapo hapo. Mwingine anasema kwamba hata RAYVANNY kaposti ni chuki tu ya kuzimiana, ya kuzima ngoma ya HARMONIZE. Kwa sababu kwamba jamani, hapa ni big yes alichokisema Nay wa Mitego. Mwingine anasema kwamba yes, mnafiki mkubwa kabisa. I sure kwamba I used to like HARMONIZE but now I see him for who he is, mjinga. Hey. Mwingine anasema kwamba big no, huyu jamaa siku hizi anamuandama sana HARMONIZE Nay wa Mitego sasa. Anasema kwamba big no jamani, huyu jamaa siku hizi anamuandama sana HARMONIZE. Ikumbukwe anamtaka Sara sasa hivi apendezwi anachokifanya chochote ambacho anakifanya HARMONIZE.
Kwa watu ile ya sala manake hii si kama tu jokes tu zile, unajua watu kwa hiyo wanataka kuamini kwamba ni yupo single kweli, sio kwamba ana mpenzi wake tu, kwa ni utani tu.
Jikisi ilikuwa ni utani ule. Yupo single, yupo single.
Yaani unaweza kuwa single hana mke ila single ana mpenzi.
Okay.
Unajua kuna ile hizo single za hivyo.
Mwingine sawa kwamba mi naona RAYVANNY hajafahamu anachokifanya na kaposti kwamba anachokifanya na akaposti, akajua kujua kwamba anaposti mpenzi wake yeye hakujua kama mambo yatakuwa mengi. Hebu mwacheni mkaka wa watu jamani, kwamba hakujua yeye alijua ameposti mpenzi wake na wala hakujua kwamba mambo yatakuwa mengi.
Kama itakuwa hivi mpenzi wake itakuwa kama haya.
Huyu naye akamchomea yeye, wewe ulijuaje ni mapenzi?
Kwamba alijua kwamba anaposti mpenzi wake kama kawaida, kama wanavyoposti wapenzi tu kama kawaida yani.
Da.
Kumbe anaposti mwanafunzi.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.